Stahili Yesu. Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe, uko peke yako Bwana. Yesu wewe. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Baba yangu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Si ni wewe wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili, si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Bwana. Si ni wewe wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili, si ni wewe wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili, si ni wewe.
Kumtolea Mungu. Haleluya. Nitaomba mtumishi Marko uombe kwa ajili ya haya matoleo.
Amina. Funika macho yako tuombe. Mungu mtakatifu uliye mwema, asante kwa mchana huu Bwana ulioupa kibali machoni pako. Mungu, wanao tukusanyike mahali hapa kwa ajili ya jina lako. Wanao hawajaingia wameingia na chochote nyumbani mwako. Mungu, naomba ukabariki, ukawaguse sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikiomba na kuamini. Amen.
Kusaidiwa siku ya leo. Sisi ndio ulitukusudia ili uweze kusema nasi kwa jina la Yesu. Ee Mungu, ninakushukuru kwa sababu umesikia na ibada hii iko mikononi mwako. Uwepo wako na uaminifu wako usituache. Asante kwa kuwa umesikia. Sifa, heshima, utukufu ninakurudishia wewe katika jina la mwana wa Yesu Kristo, tukiomba na kuamini. Kila mwenye pumzi na aliye hai sema amen.
Tumpigie Bwana makofi mazuri sasa. Tuongeze makofi mazuri kwa Yesu. Yesu mwema aliyetulinda mwaka wote. Tulipokuwa tunaanza 2025 ilikuwa kama ndoto, lakini ndio tunaumaliza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie mkono wako, nione mkono wako, tukisalimiana hivi na kutakiana heri na baraka zote za mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wageni kwangu na wageni kwao, naitwa Mchungaji Mwaisaka kutoka Uyole ya Kati. Amen. Amen. Mwishoni mwa mwaka huu nimepata neema nisimame mbele zako na mbele za Bwana ili niweze kusema neno la mwisho wa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 43 na 44. Asante mkurugenzi, asante Pastor Mwakisambwe kwa ajili ya huduma inayoendelea mahali hapa na watu wote wa Raphael Group. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Nisome maandiko haya, Biblia inasema heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Amen. Amen. Kadri miaka tunavyoenda mbele, na ndivyo siku za kuwepo duniani zinapungua. Tunavyovuka mwaka kama kanisa, tuwe tunajua na Bwana wetu Yesu Kristo yuko karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuwe na ufahamu, tuwe na akili, tuwe na neema, tuwe na utambuzi wa nyakati na majira. Tusiwe kama watu wa mataifa, watu wasiokuwa na tumaini lolote. Sisi tujue kabisa kila kunapoendelea mbele ndivyo siku zinavyoendelea kupungua za kuwepo hapa duniani. Niseme hili neno la mwisho kwangu mwaka huu. Mwaka huu naamini tumebakiwa na Jumatano moja tu. Lakini niseme hili kwamba Yesu alizungumza haya maneno akionyesha kwamba atakuja na hatachelewa. Na ni kweli ndio tumaini la Wakristo wote kwamba Yesu kama alivyokuja ndivyo atakuja tena. Ameenda kuandaa makao, lakini anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anapokuja anatutaka atukute katika hali gani? Anataka akukute katika hali ya utendaji. Mungu, Biblia, Yesu anasema na wanafunzi wake kwamba ni heri mtumwa yule bwana wake ajapo atamkuta anafanya. Anamkuta anafanya. Anafanya nini? Anafanya kile ambacho Mungu alimtaka afanye.
Akute wahubiri wanahubiri, waimbaji mnaimba, wamama mnaendelea na ibada zenu, wanakwaya mnazidi kusonga mbele, waombaji wanazidi kuongeza viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, karibu na Yesu kurudi ndivyo watu wanavyozidi kupoa. Wale walioanza na moto wanazidi kupoa. Kuna inuka kizazi kingine ambacho hakikutarajiwa. Ndio maana Yesu akasema, jiangalieni makahaba wasije wakawatangulia. Maana yake ni karibu na Yesu kurudi, wana wa Mungu, ndipo kutakapotokea hali fulani ya kuchoka. Watu watachoka, wataacha ibada, wataacha maombi, wataacha mikesha, wataacha utumishi, watachoka, watafika mahali pa kukata tamaa, na roho za kuvunja moyo zitaongezeka sana sana ndani ya kanisa. Kanisa, ujue hilo. Naongea na watu wa Mungu hapa, ujue hilo. Patatokea maajenti ambao watawapiga watendaji, watainua mawe, watapiga wamama ambao wanajituma kwenye maombi, wanajituma kwenye utoaji, wanajituma kwenye mikesha, watendakazi, mashemasi, watumishi mbalimbali wa Mungu watapigwa na vikosi ambavyo vitakuwa vinainuka kanisani kwa siri. Lakini Yesu anasema heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atakuta anapambana. Atamweka juu ya vitu vyake vyote, atamtawaza juu ya vitu vyake vyote. Kwa hiyo kadri tunavyoona miaka tunavuka, tunatoka 25 tunaenda 26, na yenyewe itakuwa na matukio yake, lakini yote inatuonyesha dalili ya kwamba yule Yesu aliyezungumzwa na manabii na kwenye maandiko yuko karibu. Wala usijisahau. Amen. Wala usijisahau yule Yesu. Tunapoendelea kuvuka miaka, kubadilisha miezi, kubadilisha kalenda, kaa tukijua kanisa, naongea na kanisa, naongea na kanisa, kaa ukijua yule mwana wa Adamu Yesu Kristo yuko karibu, anakuja, wala hatachelewa kama unavyodhania. Kadri ya miaka inavyoenda, na ajabu ya leo, miaka ya leo inakimbia kama masaa, kama kuna mtu ana remote anafuata, miaka inatembea hivi. Kidogo tu tumevuka, kidogo tu. Sasa hivi tutaambiwa tumemaliza nusu mwaka, tuko mwezi wa 6. Hatujakaa sawa, tutaambiwa jamani, Christmas nyingine hii hapa. Miaka inaenda kama kuna mtu anaikimbiza mbele. Nini? Ni dunia imefika mwisho, na kwa kuwa dunia imefika mwisho, kwenye ibada ya leo natamani nikutie moyo wewe mwimbaji, ongeza bidii ya kuimba, mwombaji, ongeza bidii ya kuomba, watumishi wa Mungu mbalimbali kwenye nyumba ya Bwana, msiache, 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 ongezeni bidii, ongezeni bidii, jitengenezeni taji kule kwa Baba. Amesema atakapokuja ili atuchukue twende kwake kwa Baba, atatukalisha juu ya mengi kulingana na kazi unazofanya. Usiige mabaya, iga mema. Jifunze mema, jifunze kwa wanaomba, jifunze kwa waimbaji, jifunze wanaojituma kutoa, kutunza wachungaji, wajitunze, jifunze kwa watu ambao wanajituma kwenye mikesha, ambatana nao. Usikae zezeta kwenye nyumba ya Bwana, usikae kama boga kwenye nyumba ya Bwana. Kafanye kazi, uwe msaada kwenye nyumba ya Jehova. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia wavunja moyo leo ni wengi, ni wengi kwenye kwaya. Kuna watu wameacha kwaya kwa sababu ya watu kuwavunja moyo. Kuna watu wameacha ibada kwa sababu kuna watu wamewavunja moyo. Kuna watu wameacha hata biashara kwa sababu kuna watu wamewavunja moyo. Nasema usiache, usiache. Mfalme mmoja tunamsoma kwenye Biblia nyakati za Nabii Elisha, mfalme wa Israeli, akaenda kwa Elisha wakati anasikia Elisha anaumwa, akaenda kwake. Alipofika kwake, na kulikuwa na vita viko mbele.
Nabii akamkasirikia. Kuna watu wanaacha, wanachoka, wanapoteza haki zao, wameacha, hawakuwa kama mwana. Na kuombea baba, na kuombea binti yangu, Mungu akupe neema, akupe neema, akupe neema, akupe watu sahihi, akupe watu sahihi watakaoenda na wewe mwaka ujao, mwaka ujao, mwaka ujao, mwaka ujao, mwaka ujao, mwaka ujao 2026. Mungu atengeneze ndoa yako, Mungu atengeneze familia yako, Mungu akupe neema mpya, Mungu akupe wokovu, Mungu akujalie neema, akujalie kuvuka, akujalie kuvuka kwenye biashara yako, kwenye kazi ya mikono yako. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Nasema Mungu wa mbinguni abariki kazi ya mikono yako. Nasema Mungu wa mbinguni abariki kazi ya mikono yako. Mungu abariki mlango wa ofisi yako. Mungu abariki maingilio yako. Nasema Mungu wa mbinguni abariki kazi ya mikono yako, akumbuke maisha yako. Pale uliposhindwa mwaka huu, mwaka kesho akuinue, akufanyie wepesi, akufanyie wepesi. Na kuambia Mungu hajakuleta bure hapa. Mungu ana mpango na wewe hapa. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Mungu amekuleta kwa mpango, amekuleta kwa sababu, amekuleta kwa sababu, na anatamani ajapo, anatamani malaika wa baraka ajapo, malaika wa kuinua ajapo, malaika wa uponyaji ajapo, akukute uko kwenye utendaji, akukute unaomba, akukute unatumika, akukute unafanya kazi zako, ajikute unajituma, ajikute unaamini, ajikute unasonga mbele, ajikute ukati tamaa. Wengine watachoka, wengine watazimia, wengine watakata tamaa, akukuta unasonga mbele. Ay, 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 ay. Mungu wangu, wape neema watu wako, wape neema watu wako. Nimekuja leo, umenituma leo niwavushe watu hawa, wavushe watu hawa, wavushe watu hawa. Ay, ay, ay. Oh! Ay, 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 ay. Woo! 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 Wavushe, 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 wavushe malango ya ofisi zao, malango ya nyumba zao, malango ya kazi zao, malango. Bwana, wewe ni Mungu, umeahidi kubariki mpaka vikapu vya kukandia unga. Neno ukasimame, neno katetee watu wako Baba, katika jina la Yesu. Asante mwaminifu, asante mwaminifu, asante mwaminifu, asante mwaminifu, katika jina la Yesu. Baba asante, Baba asante, amen. Karibu mwongozi.
Hayo makofi yalikuwa yako. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Ongeza na kile kigelegele kizuri kwa ajili ya Bwana Yesu. Na milusi mizuri kwa ajili ya Bwana Yesu. Pigie kelele za shangwe Bwana Yesu. Amina. Pastor, Mungu akubariki sana kwa neno zuri na maombi haya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wakati huu naomba ni